Haleluya. Level ya kuimarishwa na kuaminiwa inayojengeka kwa siku, mwezi na mwaka. Leo hii tunasherekea na tunafurahia, hata kama tujaweka sherehe, lakini mioyo yetu inafurahi. Kuanza mwezi wa mwaka wangapi? Wa tatu wa huduma yetu. Sasa saa hii nataka nikufundishe kwa habari ya level ya siku, ambayo naposema ya siku, hatua ya mwanzoni. Hatua ya mwanzoni ikoje? Bwana Yesu apewe sifa sana. Angalia kitabu kile kizuri cha Matendo ya Mitume sura ile ya 7 ule mstari wa 35. Kama unaandika A yake ambayo ni hatua ya siku, siku moja ina aina yake ya kuaminiwa, na ile pia B yake chini utaenda siku ya pili na aina yake ya kuaminiwa, na siku ya mwezi na hatua yake ya kuaminiwa, na siku ya mwaka ina hatua yake ya kuaminiwa. Lakini sasa hapo usiandike kwanza, andika hii ya kwanza hapa, siku moja ina aina yake ya kuaminiwa, afu nikupe maandiko. Bwana apewe sifa sana. Siku moja ina aina yake ya kuaminiwa. Matendo ya Mitume sura ile ya 7 mstari wa 35. Siku moja ina hatua yake ya kuaminiwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Matendo ya Mitume sura ile ya 7:35 anasema hivi: Musa huyo waliyemkataa wakisema, ni nani aliyekuweka kuwa mkuu na mwamuzi? Ndiye aliyetumwa na Mungu kuwa mkuu na mwokozi kwa mkono wa yule malaika aliyemtokea katika kile kijiti. Bwana Yesu apewe sifa sana. Soma kitabu kingine ili tukamilishe ujumbe huo. Kutoka 2:13-14. Kutoka 2:13-14. Kumbuka naeleza ujumbe ambao unaanza kuhusu kwa habari ya level ya kwanza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hiyo level ya kwanza manake ni ya siku moja. Anasema akatoka siku ya pili, na tazama, watu wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Yule akasema, ni nani aliyekuweka uwe wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Musa akaogopa, akasema, kumbe jambo lile limejulikana. Sasa naomba unielewe vizuri. Siku hii ambayo inazungumza hapa inamuhusu Musa. Wakati huyu Musa alikuwa tayari amejua ya kwamba yeye ni Mwebrania kama wale Waebrania walio kule Misri. Hapa ndipo tunaona alipokuja kujua kuwa ni Mwebrania, tunaona kuna mtu mmoja Misri akawa anampiga Mwebrania. Biblia inasema hasira ya Mungu ikawaka ndani ya Musa, kwa sababu ameshajua wale watu ni nani, ni ndugu zake. Yeye sio Misri, ila yeye ni Mwisraeli Mwebrania. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hasira ya Mungu ikawaka ndani yake. Sasa angalia, ni siku ya kwanza, ni awali, ni mwanzo. Level ya kuaminika mwanzo. Ni nani atakaye kuamini una kitu cha Mungu? Ni nani atakaye kuamini umeitwa na Mungu? Kikubwa kinachokuja kuaminika kwa Musa, wale wengine ambao walikuwa wanagombana Waebrania kwa Waebrania, anasema hivi, ni nani aliyekuweka kuwa mwamuzi juu yetu? Je, unataka kutuua na sisi kama vile ulivyomuua yule Misri? Manake level ya kwanza kuaminika ni ngumu, isipokuwa level ya kwanza watakuamini kwa yale matendo mabaya ambayo ulikuwa unafanya. Ndio maana leo ukisema mimi nimeokoka, mzinzi ameokoka, Mlevi ameokoka, sio kweli. Wewe ni mlevi, tunajua ni mlevi. Wewe ni mzinzi, tunajua ni mzinzi. Unataka tukuamini ili utupeleke na sisi sehemu fulani. Ndicho kitu kinatokea hapa. Anasema nani aliyekuweka kuwa mwamuzi juu yetu? Haiwezekani, unataka kutuua kama ulivyo muua nani? Yule Misri. Angalia mtu mmoja anaitwa Paulo. Biblia inasema vizuri, wakati huyu Paulo alikuwa Sauli, alipoongoka akawa sasa mtu mmoja anaitwa Anania. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anaambiwa na Mungu, Anania, kuna mtu fulani ambaye alifanyika 1 2 3. Huyu mtu sasa hivi amekombolewa, sio Sauli tena. Huyu ni mtakatifu, ni chombo changu kiteule. Biblia inazungumza vizuri. Anania akaanza kubishana na nani? Na Yesu. Kwa nini anabishana? Moyoni mwake anasema, we yule muuaji, haiwezekani ni muamini kirahisi, ni muamini kiwepesi, yule ni muuaji, siwezi nikamwamini. Mitume wanasema hapana, huyu anajifanya ameongoka, anajifanya ameokoka, anataka tumkaribie na yeye atukaribie ili atuue kirahisi. Sikiliza, level ya kwanza kuaminika ni ngumu. Level ya kwanza unaaminika kwa yale matendo mabaya ambayo ulikuwa unayafanya, lakini ukikaza buti, my God, wataenda kwenye level ya mwezi ambayo nitakwenda kukwambia. Kwa hiyo kila level, iwe ya siku, iwe ya mwezi, iwe ya mwaka. Bwana Yesu apewe sifa sana watu wa Mungu. Tuko pamoja kweli? Inakupa kuimarishwa na kuaminika kila level. Sasa level ya kwanza sio level ya kuaminika. Level ya kwanza sio level ya nini? Ya kuaminika. Hiyo level ya siku ambayo nimesema hapo, manake ni ya kwanza, ni ya awali, sio ya kuaminika. Ndio maana hata wewe leo unaweza kufungua genge lako, watu wakaona huyu mpitaji, lakini wakiona kesho upo, kesho kutwa upo, mwezi, miezi inakatika, miaka, wanawekeza mioyo yao kwako.
Amina.
Hivi jamani, niko na nani hapa?
Amen.
Hivi mfano Shaloni, Patrick na wengine wengi. Amen.
Amen.
Siku ya kwanza mnajuana na mimi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hivi mlianza tu kuniamini tu moja kwa moja? Nani kasema?
Testi kwanza.
Kwanza na test kwanza. Lakini tu labda mwingine ambaye amepata ile neema anaweza tu siku ile tu akatokea tu amefanya, moyo umefunguka akaamini. Lakini wengi huwa haiko hivyo. Kwa nini? Kwa sababu siku ya kwanza ya awali kumwamini mtu kirahisi sio kweli. Lazima unamwamini mguu pande mguu sawa, kwamba hapa akicheza tu mimi nimeshapeperukia sehemu fulani.
Amina. Amen.
Kwa nini Mungu ametupatia ujumbe wa level? Tutajua mbele. Nikasema kila level inakupatia kuimarishwa, unaimarishwa, na kila hiyo hatua unafanyaje? Unaaminishwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Manake level ya kwanza unaimarishwa namna gani? Wanakujua wewe ni mubaya, pale unakaza buti kwamba Mungu nisaidie wasinione tena mubaya, wanione nimeokoka, nimebadilika na kujua wewe Mungu. Level ya kwanza. Haleluya. Sasa wanamuona Musa anaambiwa kwamba wewe nani amekuweka kuwa juu yetu? Unataka na sisi utuue kama ulivyomuua yule Misri. Musa anasema akaogopa. Kumbe lile jambo linajulikana. Akaogopa. Kwa hiyo ni nini sasa? Kwa nini uambiwe mambo yako ya nyuma ili ukate tamaa, usiendelee na safari? Hey, waambie wenzako kwamba naenda level nyingine. Haleluya. Naenda level
Nyingine.
Wanakuambia mabaya yako sasa. Basi kama anajua mimi ni mzinzi sasa nini? Si bora niache tu. Kama anajua mlevi sasa nini? Si bora niache. Kama anajua mimi ni kahaba sasa nini? Si bora niache tu masuala ya wokovu. Wanakukatisha tamaa. Ndio maana wanakuambia mabaya. Kwa nini usiseme Musa lakini siku zile kweli ulimsaidia Mwebrania, Mungu akubariki. Lakini anasema na si unataka kutuua kama ulivyo. Hapo ni Waebrania wenzake. Tafsiri yake ni nini? Adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Manake wa kwanza kukupiga vita ni yule unayeishi naye, uliyezaliwa naye, unayekula naye, unayetembea naye, atakupiga vita.
Amen. Amina.
Haleluya. Ndio maana Musa hapo vita yake haikuwa kwa Misri kwanza, ilikuwa kwa hawa ambao Mungu amemtuma Musa kwao. Musa anaanza huduma hatua ya mwanzo.
Anamuona Mmisri anampiga Mwebrania, moyo wake unaumia, anaenda kumsaidia, anamuua yule Mmisri. Lengo ni nini? Ndugu yake Mwebrania awe salama. Wakati huyo huyo mwanzo ndo alikuwa anawapiga sana Waebrania, maana alikuwa hajui kama yeye ni Mwebrania mwenzao, alikuwa anajua ni Mmisri. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Anachukua hatua ya kuwasaidia ndugu zake sasa. Ehe. Hawamwamini. Kwa nini hawakumwamini? Ni level ya
Kwanza.
ambayo sasa hapo ya kwanza ndio tumewekea tu kama siku moja. Bwana Yesu apewe sifa sana. Angalia kitabu kingine tuende tukakamilishe kwa habari ya hiyo level ya kwanza. Marko 16:9-11. Marko 16:9-11. Marko 16:9-11. Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalena, ambaye kwamba alimtoa pepo saba. Huyo akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye, nao wakali wanaomboleza na kulia. Walakini hao waliposikia kama yu hai naye amemuona, hawakusadiki, manake hawakuamini. Angalia Yesu siku ya kwanza, ile siku ya tatu ile anayofufuka, amefufuka. Hatua ya kwanza akamtokea Mariamu Magdalena. Kwa sababu Mariamu Magdalena alitolewa pepo, kikubwa hapa kilichokuwa kinaenda kuaminika ni nini? Kwamba huyu anaongea wenda zile pepo zimemrudia. Hivi nyinyi mnafikiriaga Biblia kwa mapana kweli? Huyu anakuja kutuambia kwa habari ya Yesu kwamba Yesu amefufuka. Hapana, huyu si ndio yule aliyotolewa pepo saba na Yesu. Sasa wenda Yesu alipokufa zile pepo zimemrudia. Na hapa anapokuja kutuambia kwa habari ya Yesu amefufuka, hapana, wenda ni muongo. Biblia inasema hawakusadiki. Kwa nini? Kwa sababu ni siku ya kwanza, ni awali, ni mwanzo, hawakusadiki. Shalom, shalom watu wa Mungu. Hawakusadiki. Ndipo hapo anasema Yesu alipofufuka ile siku ya kwanza tu alipofufuka, anasema akamtokea Mariamu Magdalena, yule aliyemtoa pepo saba. Mariamu Magdalena akakimbia kwa wanafunzi wa Yesu, akawaambia, jamani, Yesu amenitokea, yuko hai, hayupo tena kaburini. Biblia inasema hawakusadiki, maana yake hawakuamini.
Amina.
Wanamchunguza mara mbili mbili. Yesu mwenyewe alisema pepo amtokapo mtu anapitia sehemu isiyo na maji. Ehe. Alafu asipokosa sehemu ya kukaa anairudia nyumba yake. Akiona imepambwa vizuri, imerembwa vizuri, anarudi anakaa. Na wengine saba kama yeye wanafanyaje? Wenye nguvu kuliko yeye wanakaa. Hali ya mwisho ya mtu huyo inakuwa mbaya kuliko ile ya nini? Ya mwanzo. Hapana, huyu hapa atakuwa tu pepo tayari ameshamchanganya. Hawezi kuzungumza kwa habari ya Yesu amefufuka yuko hai. Sio kweli. Wanafikiri hivyo. Kumbe sio pepo, kumbe Yesu kweli amefanyaje? Wanamwambia huyu mwenda wazimu, amerukwa na akili. Haiwezekani. Yaani Biblia hii inaweza kukwambia tu kitu kwa ufupi. Wewe kwenye ufupi weka kwa mapana. Hapa kulikuwa kuna majadiliano, kulikuwa kuna maongezi hapa. Haiwezekani tu kwamba Yesu amefufuka, anaondoka, njoo njoo. Yesu amefufuka, sio kweli. Hey, hey, majadiliano yanaanza, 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 yanaanza. Leo kwenye Biblia tunakuja tunaandikiwa mstari tu mmoja kwa ufupi. Wakiandika maelezo, Biblia itajaa. Haleluya. Na mengine hayatakaa. Yesu mwenyewe anasema miujiza mingi aliyoifanya haikuandikwa, sababu ingeandikwa Biblia isingetosha. Unaonaje hiyo picha? Maana yake majadiliano kama hivi tunavyoongea hivi saizi, mimi nawe 1 2 3 1 2 3. Ukitoka hapo wewe utadaka kitu cha point, unaenda kumwambia fulani, bwana leo tumefundishwa 1 2 3. Huwezi ukaelezea yote ambayo nimeyasema, sio kweli.
Amina.
Kwa katika hili pia amini. Uamini nini? Amini kwamba hapa kulitokea majadiliano. Biblia inasema hawakusadiki. Maana ya mtu kutokuamini, kuna maswali walimuuliza, alikutokea tokeaje? Ilikuwa kuwaje? Wewe sema kweli, ulikuwa wapi mpaka Yesu akakutokea na unasema yuko hai? Walianza maelezo, kisha baadaye anasema hawakuamini.
Hivi wewe mimi nije tu nikwambie tu hivi afu haraka haraka? Hapana, lazima utanioji. Utanioji, utanioji. Kitendo cha kutaka kuamini afu hauamini ndio hawakuamini, hawakusadiki. Maana kuna maelezo yaliendelea. Hawakuamini kila anachokizungumza. Shalom, shalom watu wa Mungu. Haya, hebu twende 16 tumalize Marko 16:14 ambayo nadhani inathibitisha hayo hayo. Marko 16:14 hapo hapo nadhani. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomuona alipofufuka katika nini? Wafu. Sasa angalia kibaya hicho. Hawa ndio wale waliokuwa wanatembea na Yesu. Na Yesu anawaambia kabisa, mimi na uwezo wa kubomoa hili hekalu nikalijenga siku ya tatu. Tafsiri yake anajizungumzia mwili wake kwamba mimi nitakufa na siku ya tatu nitafufuka. Anawaambia wanafunzi wake, Yesu amekufa tayari, wamehesabu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Yesu amefufuka lakini bado hawaamini. Biblia inasema akawatokea na wale 11 akawakemea kwa kutokuamini kwao.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu wana maswali mengi. Na maswali mengi anakuja we yule Yesu kwanza na yeye wale watu ujue Wayahudi wao wanasema yule mjanja mjanja. Wenda kweli ni mjanja mjanja. Yaani ni wanafunzi wake, lakini pia anaweza kawa anasema hivyo. Kwani unadhani humu kanisani hamna makundi mawili au matatu au manne?
Yeah.
Ya, yaani kuna watu wanamwamini mchungaji kabisa, lakini kuna we. Lakini ni safari.
Moja.
Tunatembea wote tunakutana wapi?
Kanisani.
Ndio utaona kwa Yesu kilichotokea. Yesu anawaambia jamani, mimi nitakufa siku ya tatu nitafanyaje? Nitafufuka kwa utukufu wa Bwana. Amefufuka, hawaamini. Anasema akawakemea. Nini maana ya kuwakemea? Maana yake tayari ulishawafundisha kwamba jamani kuna moja mbili tatu kitatokea hiki hiki na hiki. Hawaamini tena mbele. Hiyo ilikuwa ni level ya ngapi? Ya kwanza. Twende level ya mwezi. Hiyo ilikuwa ni level ya siku. Twende level ya nini? Haya, niambie level ya kwanza ni level ya kuaminika nini? Kwa mabaya. Ongeza makofi mazuri. Level ya kwanza ni ya kuaminika kwa mabaya. Twende level ya pili ambayo ni level ya mwezi. Mwezi mmoja una aina yake ya kuaminiwa. Mwezi mmoja una aina yake ya kuaminiwa. Mwezi mmoja ni wakati wa kupata wanaokuamini na wasiokuamini, kwenye mabano wakati wa kujitenga. Yaani hapa ndio wakati ule wa mafuta na maji yanajulikana. Mwezi mmoja ni wakati wa kupata wanaokuamini na wasiokuamini, kwenye mabano wakati wa kujitenga. Wakati wa kujitenga. Hii ina tuvipengele kidogo ndio, kwa hiyo naanza tu kimoja baada ya kingine, tamalizia hata viwili au vitatu. Amen. Kwa hiyo mwezi mmoja ni wakati ambao watu wanaingia kwenye majadiliano, kwenye maswali mengi. Watu inafika saa wakusema huyu ndiye, wakakufuata, na wengine wasema huyu sio, wakakuacha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Siku za mwanzo zile watu wanakusoma kwa mabaya yako. Ukikaza buti, ukiendelea, watu wengine watakuamini. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wataanza kuwekeza mioyo kwako, lakini kuna wale wengine hawawezi kukuamini.
Amen.
Ni wakati wa kujitenga, ni kujua mafuta yako wapi, maji yako wapi, unga uko wapi, maji yako wapi. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Ni wakati wa kujua. Angalia kitabu kizuri cha Yohana 9, Yohana 9 mstari ule wa 16. Kumbuka tuko wakati wa pili, si ndio eh? Ambao ni wakati wa mwezi. Hapa kwenye mwezi tumechukulia kwamba ni wakati ule tayari umekomaa, yale maneno umeshayasikia mabaya na unaendelea kukomaa. Ndio wakati huu ambao unatokea sasa wa mgawanyiko. Yohana 9:16. Basi Basi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo hakutoka kwa Mungu kwa sababu haishiki Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa matengano kati yao. Hivi nani anaelewa hapa?
Amina.
Yaani pale kwenye genge lako, kwenye duka lako, kuna watu watakuamini.
Amen.
Wengine wale wanaosema mabaya yale ya mwanzoni bado wanatembea na ule mwanzoni, wanaelezea yale mabaya tu, mabaya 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 siku zote. Lakini kuna watu wanakuja kusema hapana, mtu mwenye dhambi, mwenye mabaya anawezaje kufanya mambo kama haya?
Amen.
Biblia inasema pakatokea matengano kati yao, pakatokea mpasuko kati yao. Maana yake hapo kuna watu walishamwamini wakaanza kuwekeza mioyo kwake. Haleluya!
Amina.
Jamani, unaelewa kweli?
Amina.
Kumbuka leo ni mwanzo wa mwaka wa tatu wa huduma.
Amina.
Kwa hiyo ukijua hii level nayo kwambia itakusaidia, hautapata tabu.
Amina. Amina.
Ukienda siku ya kwanza, komaa mwanangu, atasema mabaya yako.
Amina.
Siku inavyoendelea, siku zingine inafikia wakati mwingine, Bwana Yesu apewe sifa sana, wanaanza kukuamini watu tayari.
Amen.
Wengine watajitenga kwa sababu ya nini? Bado wanaamini ule umwanzo wako. Kumbe wewe mwanzo ulishakimbia zamani, Mungu alishakuvusha zamani. Uko level nyingine. Tumetoka level ya mwanzo tunaenda level ya pili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa level ya pili ni nini? Ni hiyo ya watu kujitenga. Lakini sio hivyo, andika bii yake. Level hii ni ya watu kuwa na maswali mengi juu yako. Ni wakati wa kuhojiwa maswali, andika. Level hii ni wakati wa kuhojiwa maswali. Itakusaidia sana sana sana. Ni wakati wa kuhojiwa maswali. Mathayo 22:23, tutaenda mbele kidogo na 33. Anasema hivi: siku ile Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama, wakamwendea wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Musa alisema mtu akifa akiwa hana watoto, ndugu yake atamuoa yule mkewe ili ampatie nduguye mzao, si ndio? Basi kwetu tulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza akaoa akafariki, na kwa kuwa hana mzao akamwachia nduguye mke wake. Vivyo hivyo wa pili naye na watatu, hata wote saba. Mwisho wa wote yule mwanamke akafa naye. Basi katika kiyama atakuwa mke wa yupi katika wale saba? Maana wote walikuwa naye. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Kwa maana katika kiyama hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika mbinguni. Tena kwa habari ya kiyama ya watu, hamjalisoma neno lililonenwa na Mungu akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mungu si Mungu wa wafu, bali wa walio hai. Na makutano waliposikia walishangaa kwa mafunzo yake. Nisikilize. Nikasema ni wakati wa nini? Wa maswali. Question mark. Hapa nini anachozungumza? Manake nyuma pale kuna watu waligawanyika. Wengine wakasema huyu ana dhambi. Kama angekuwa na dhambi asingeweza kufanya matendo makuu haya. Wengine wakasema huyu ana dhambi kwa sababu haishiki Sabato. Wale waliosema haishiki Sabato wakaondoka. Wakabaki wale ambao wamesema hana dhambi, wakaanza kumhoji maswali. Manake ni kipindi cha maswali. Kwa nini unapata maswali? Unapata maswali kwa sababu kuna wengine waliokuamini ndio wapo kwako. Kwa hiyo yale maswali waliokuwa wanajihoji kule nyuma ndio wanaanza kukuuliza wewe waliokuamini. Piga makofi mazuri kama unaelewa. Haleluya, watu wa Mungu. Wanaanza kukuhoji wewe kwa sababu nini? Wamekuamini, sasa hawaoni pa kupeleka maswali isipokuwa kwako.
Amina.
Maanake mioyo yao wameshawekeza kwako.
Amen.
Wameachana na maswali.
Yale kwamba huyu ni mbaya, huyu ana dhambi, huyu alikuwa hivi na hivi, wameacha, wamekuamini, wamekufuata. Wanaanza maswali. Ni nani atakuwa mke wake?
Amina.
Yesu akasema mnapotea kwa sababu ya myajui nini? Maandiko. Kaeni hapa niwaelekeze maandiko. Manake kiama ya wafu, kiama hakuna mtu anayefanyaje siku ya si ndio? Hakuna anayeoa wala kuolewa. Baada hapo akasema hivi, mmesahau Mungu mwenyewe alisema kwamba ni Mungu wa nani? Wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Manake ni nini? Mungu ya wale walio hai, sio wafu.
Amina.
Biblia inasema wakastaajabu. Manake nini? Wameshamuelewa sasa, amewapatia na maandiko, wanamuelewa zaidi. Wanamshangaa, jamani, kweli tulikuwa tunapotea kwa kukosa maana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu akuheshimishe level baada ya level.
Amen.
Mungu akuaminishe level baada ya level. Mungu akukamilishe level baada ya.
Level, amen.
Unaona hayo mambo mazuri jamani?
Amina.
Yaani mazuri matamu hata kuyasikia.
Amen.
Jamani, hivi mnaelewa kweli?
Amina.
Mimi nasikia raha leo, siku na nini bwana na nasikia karaha fulani hivi. Shalom. Hebu tuende mbele kidogo. Kitabu kile cha Mathayo tumeshasoma, si ndio? Manake hiyo ilikuwa ni level ya ngapi?
Ya pili.
Na kuuliza swali. Level ya pili ni level ya kufanya nini?
Level ya pili.
Hebu nyosha mkono basi.
Level ya pili ni level ya kukubaliwa.
Level ya kukubaliwa.
Level ya pili ni level ya kukubaliwa na kukataliwa, yaani maji na mafuta yanapojitenga. Na vile vile ni level ambayo utakuwa, yaani utakutana na maswali.
Maswali umeamaliza yote. Ongeza makofi mazuri. Ni level ya nini? Nimesema ya kufanyaje? Ni wakati. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ngoja kwanza we. Ni wakati wa kupata wanaokuamini na wasiokuamini, kwenye mabano wakati wa kujitenga.
Amina.
Lakini B yake ni wakati wa kuhojiwa maswali. Kwa nini? Kwa sababu wale ambao wamejitenga wataondoka zao, wanashika masheria yao. Lakini wale waliokuamini wewe wataanza kukuhoji maswali waliokuwa wanajiuliza miaka mingi wakakosa majibu, na wewe ndio wa kuwapatia majibu, ndipo wanaendelea kukuamini zaidi. Anasema wakastaajabu. Wakustaajabie katika jina la Yesu. Na naamini wataanza kustaajabia katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwanangu akanishirikisha jambo, akaniambia ni saizi watu wananiuliza maswali. We jamaa we, umeongezwa cheo nini? Mbona unanawili hivi?
Amina.
Nasema wajihoji wenyewe katika jina la Yesu. Wastaajabu wanapokuona katika jina la Yesu. Yaani wakikuona waone wameona ni ya. Tulichelewa wapi kutengeneza connection na mtu huyu? Tulichelewa wapi kuomba namba yake ya simu mtu huyu? Tulichelewa wapi kukaa naye kupiga story na yeye mtu huyu? Wastaajabu.
Amina.
Inawezekana. Na ndio mwaka huu tunaenda nao.
Amina. Amen.
Wow. Mungu mzuri. Twende fungu la mwisho. Haleluya. Fungu la mwisho ni fungu gani? Mwaka mmoja una aina yake ya kuaminiwa. Tumeanza siku. Tukasema siku moja ina aina yake ya kuaminiwa, mwezi mmoja una aina yake ya kuaminiwa, mwaka mmoja pia una aina yake ya kuaminiwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio tutakwenda kumaliza hapo. Mwaka mmoja ni wakati wa Mungu kukuthibitisha kwa watu. Uthibitishwe katika jina la Yesu. Tuko mwaka wa tatu, nasema uthibitisho katika jina la Yesu. Haleluya. Mwaka mmoja ni mwaka wa Mungu kukuthibitisha wewe kwa watu.
Amina.
Sasa hapa ndipo utajua nini ambacho kinaenda kwenye somo letu la leo, na Mungu akatupatia siku, mwezi, mwaka. Maana yake siku kwetu sisi, siku za awali, siku za mwanzo ni ule mwaka mmoja.
Amina. Amen.
Piga kelele kwa Yesu, haleluya. Ongeza jamani, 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 ya.
Amen.
Mwaka Ulikuwa ni mwaka ambao wa watu kujua sisi ni wabaya, tunataka kuwaua.
Amina. Amina.
Ndio ule mwaka ambao ndio siku moja, manake mwaka mmoja ni dei moja. Kwa hii ambayo tunafundisha leo ni siku moja.
Amen. Amina.
Haleluya. Mwaka wa pili ndio huo tumeumaliza, tunauaga bye bye.
Amen.
Ni mwaka gani?
Amen.
Ni mwaka wa kuulizwa nini? Maswali.
Maswali.
Tumeshaulizwa maswali na wakujitenga wamejitenga, na leo hawapo.
Sana. Amina.
Tunajua mafuta ni nani, maji ni nani, tunajua. Na wale waliokomaa wameamini. Wameamini. Na kama wameamini, tunaenda mwaka wangapi?
Watatu.
Mwaka wa nini? Wa kuthibitishwa na Mungu.
Amina.
Mungu akuthibitishe katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Akuthibitishe Mungu.
Amina.
Na inawezekana.
Inawezekana.
Nasema inawezekana. Nasema inawezekana. Piga kifua, sema inawezekana. Wow. Haleluya.
Hey.
Mwaka wa tatu ambao hapa leo tunaenda mwaka mgapi?
Amina.
Tunasema mwaka mmoja. Maana tumetoka siku, mwezi, mwaka, ili wewe uelewe kwa mapana.
Amina.
Lakini kwenye huduma yetu maana yake tunaenda kuthibitishwa na Mungu. Wale waliokuwa wanatuona sisi ni wabaya, tumevuka ile level. Waliokuwa wanatuona kwamba hawa bwana mbona hawaheshimu siku ya Sabato, tumevuka hiyo level, wakajitenga, wengine tunaendelea nao. Wale ambao sasa wamekomana sisi mpaka mwezi wa tatu, tunathibitishwa na Mungu. Tembea kifua mbele mwanangu. Tembea ukijidai mwanangu. Hebu simama basi ubadilishe mwendo nikuone kama kweli tuko pamoja.
Amina.
Maana unaenda kuthibitishwa na Mungu.
Slow motion, slow.
Haya. Hebu twende, badilisha mwendo namna hii. Tembea
Amen.
kifua mbele, kama na kitambi sungua na kitambi mwanangu. Haleluya. Leo unajua kuna ile namna unatembea unasugua na nini?
Kitambi kimeisha na
Maana tunaenda kuthibitishwa na Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Kitambi kimeisha na
Bwana Yesu apewe sifa sana. Hivi unaelewa mwana Mungu kinachoendelea? Hebu tuende mbele kidogo tusome sasa. Nikasema mwaka mmoja ni wakati wa nini? Wa Mungu kukuthibitisha kwa watu.
Amina.
Maana waliojiuliza maswali wameenda. Waliokuchafua wameenda. Sasa unaenda kuthibitishwa na Mungu aliye hai.
Amen.
Hey, nauona mwaka huu jamani wa neema sana.
Amen.
Twende mbele sasa. Angalia kitabu cha Mathayo sura ile ya 17 mstari ule wa 5 hadi wa 8. Mathayo 17 5 hadi 8. Kama unaandika andika kabisa, na kitabu cha mwisho Kutoka 19 mstari wa 9. Kutoka 19 mstari wa 9. Tutasoma hivyo vitabu viwili ili tukamwone Mungu anapotuthibitisha mbele za watu. Kitabu cha Mathayo ambayo ni Agano Jipya anasema sura ile ya 17 mstari wa 5 anasema alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni. Nasema na wewe uthibitishwe na Mungu katika jina la Yesu. Ifike sawa kusikiliza. 6. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifurifuri, wakaogopa sana. Maana yake ni nini? Wanatembea na mwana wa Mungu afu wanamdharau. Yaani wanazunguka na mwana wa Mungu wanamdharau.
Amina. Amen.
Kwa sababu anakaa anakula pamoja na yeye na wao wanamdharau. Anacheka na wao
Amina.
Mungu akatokea akasema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye.
Amen.
Manake yeye anakula kwenu, yeye ana mavazi yenu, yeye ana amani yenu, yeye ana uzima wenu, msikilizeni yeye.
Amina.
Mwaka wa kuthibitishwa na Mungu. Ninakamata mbande yote kwa jina la Yesu.
Amina.
Mbagala yote kwa jina la Yesu.
Amen.
Wasiposikiliza nasema hawata kula.
Chakula.
Wala wanasema msikilize Yesu, msikilizeni huyo. Manake yeye akisema leo tunakula mnakula. Leo hatuli amuli. Si mapepo wamenyamaza huko.
Amen.
Tunasema wasipofika hapo watahamishwa mji na watauza kwa lazima katika jina la Yesu.
Amen.
Na kauli tayari imeshatoka tayari.
Amen.
Watahamishwa kinguvu.
Amen.
Hata kinachohamisha hawataona ni nini.
Amina.
Na inawezekana.
Amina.
Na tutatawala wana wa Shalom.
Yes. Amen.
Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifurifuri, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila yeye Yesu peke yake.
Yake. Amen.
Mungu awatokee.
Amina.
Wakianza kutafuta ni nani aliyewatokea, wakuone wewe uko pale peke yako. Wakikuwaza vibaya utokee katikati yao katika jina la Yesu.
Inawezekana.
Yaani ifike saa mtu akibeba picha yako anapeleka kwa mganga, Mungu awatokee kule. Alafu baadaye wakija wakuangalia wewe unamuona Shalom peke yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Inawezekana.
Amen.
Wanaiba picha, wanaiba nguo ya ndani, wanaiba, wanafanya vitu vyao, wanapeleka kwa mganga. Mungu anawatokea kule.
Amina.
Ni mwaka wa kuthibitishwa.
Kule. Na Mungu.
Mungu anawatokea kule kule.
Amen.
Akiwatokea wanapigwa radi ya Bwana. Kinachoendelea ni nini? Wanakimbia wote. Alafu wanakuja kuangalia, kwani huyu mbona kama tumemuona amekuja huku? Maana Mungu anaweza akatokea kwa sura yako.
Amen.
Wanakuja na kuangalia, wanakuona huko peke yako.
Yangu, amina.
Wanaanza kukuogopa, wanatetemeka.
Yes.
Ndio hapo akasema wakaanguka kifurifuri.
Napokea Baba.
Ya. Walipoanguka kifurifuri, anasemaje? Anasema wakaogopa sana.
Amen.
Lakini Yesu akafika akawagusa akasema msiogope.
Amen. Amina.
Na wewe kawagusa baba yako, msiogope.
Amen.
Nipo mimi, msiniogope. Haleluya, haleluya. Waambie msiniogope.
Amina.
Mimi ni Patrick tu, msiniogope. Maana ni mwaka wa kuthibitishwa na Bwana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Itatokea hivyo.
Amina.
Leo nimetangaza tangazo hii. Ukianza kwenda kazini utaona kuna baadhi ya watu watakuwa na kuogopa.
Amina. Amina.
Wanaweza kukuona kama ni kihelehele wa boss, kumbe hamna.
Amen.
Kaza mkanda basi kama unao. Haleluya. Yaani wataanza kukuona wewe ni kihelehele wa boss, utaenda kuwachongea, kumbe wala huna habari. Waambie msiniogope.
Amen.
Yesu akasema msiogope. Manake walikuwa hivi saizi watu wanatembea na wanakuona wa kawaida. Hawajui kuwa ukawaida leo ndio tunauaga.
Amen.
Hawajui kuwa leo tuna ukawaida tuna kila atakaye kuona mbele ya macho yako.
Tunauaga. Uaga.
Mimi nakwambia Jumapili kuna watu hapa watatoa shuhuda.
Amina.
Leo si Jumatatu, Jumanne.
Amen.
Jumapili kuna watu nyinyi ambao mmekuwepo, hata wale tutawatumia hiyo nguvu katika jina la Yesu.
Amina.
Kuna watu watatoa shuhuda hapa kwamba saizi yani naonekana ni kama ni mtu fulani hivi, yani special.
Amen.
Mungu akuthibitishe katika jina la Yesu. Mungu akuheshimishe katika jina la Yesu. Sema nathibitishwa na Mungu sasa.
Mungu sasa.
Haleluya.
Amen.
Kutoka 19:9. Bwana akamwambia Musa, tazama. Suliandika?
Amen.
Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi naja kwako katika wingu zito, ili watu hawa wasikie ninaposema nawe, nao wapate kukuamini wewe nawe hata milele. Musa akamwambia Bwana, hayo maneno ya watu ni mazito sana. Mungu anasema hivi, mimi nitatokea katikati yako katika wingu zito. Lengo ni nini? Lengo nipate kukuthibitisha wewe, watu wa kuamini, sio wa kuamini kwa siku moja, sio wa kuamini kwa mwezi, sio kwa mwaka, wa kuamini milele. Wote bondeni waliotuamini ni milele hiyo katika jina la Yesu. Hey, hey, hey. Hivi unasema wote waliotuamini huku, hiyo ni milele.
Amen.
Anasema Mungu hapo, nitatokea ili niseme na wewe, watu wote wa kuamini.
Amina.
Maanake ni mwaka wa kuthibitishwa na Bwana.
Amen. Yes.
Kuthibitishwa na Mungu.
Amina.
Wa kuamini milele.
Amina.
Wa kuamini milele.
Amina.
Wa kuamini milele. Soma mwenyewe andiko linasemaje?
Amina. Amina.
Hapo hapo 9:19:9.
Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi naja kwako katika wingu zito, ili watu hawa wasikie Nitakaposema nawe.
Akamwambia Musa, tazama, mimi naja kwako katika wingu zito, ili watu hawa Wasikie nitakaposema. Tulia, tulia, tulia. Si wamekataa wewe kusema na wao?
Amina. Amina.
Usishindane nao, waambie
Amen. Nipe muda.
si wamekataa. Na kama amekataa, Mungu anashuka kusema na wewe.
Amina. Amina.
Wao ni kina nani? Yaani wanakataa kusema na mtu anayesema na Mungu.
Amina.
Wanajitenga na mtu anayesema na Mungu.
Amen.
Wamekosea. Hebu sema wamekosea.
Amina.
Lakini yote kwa yote
Wamekosea. Yote kwa yote, nipe muda. Amina.
nitatokea. Manake nipe muda, nitatokea niseme na wewe katika wingu zito.
Amen.
Na watu hawa watafanyaje?
Amina.
Watu hawa
Nao wapate kukuamini wewe.
wapate kukuamini kwa sababu ya huo muda, wapate kukusadiki.
Amina. Amina.
Haleluya!
Amen.
Na watu hawa wapate kuku.
Amini.
Inawezekana, haiwezekani? Ongeza makofi mazuri kwa Bwana.
Inawezekana.
Wow. Haleluya, haleluya.
Amina.
Mwaka huo.
Amen.
Mko tayari tuanze mwaka?
Amina.
Mko tayari tuanze mwaka?
Amina.
Sara anasema watu watacheka pamoja na mimi sasa.
Amina.
Maana Bwana amenifanyia nini?
Kicheko.
Nasema na wewe sasa itokee hivyo. Hata yule mbaya apite tu kwako acheke tu. Yaani acheke, maana kukasirika tena haiwezekani. Mungu ameshasema huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye.
Amina. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nasema hivi, mtu akikuchukia amechukia na ugali wake.
Amina.
Ugali usipatikane.
Amina.
Ah, mbona mimi na hiyo kama una mboga hivi.
Amen.
Mtu akikuchukia achukie na ugali wake.
Yes. Amina.
Akikufurahia, kwani si neno la Mungu anasema mtu akikubariki na yeye atabarikiwa.
Amina.
Mtu akikulani na yeye atalani.
Amina. Naye atalaaniwa. Amen.
Akikuchukia katika jina la Yesu, manake ni moja ya laana.
Amina.
Au amechukia ugali wake katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya! Yaani akikuchukia kwa mara moja kidebe kiishe mba.
Amen. Mara moja na chenyewe. Amina.
Mara ya pili mfuko uishe mba.
Amina.
Mara ya tatu kazi iharibike mba.
Amina.
Inawezekana. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen. Wezekana. Amina.
Unasemaje?
Sana.
Maana ni mwaka wa kuthibitishwa. Sasa lazima tuthibitishwe na Mungu.
Amina.
Mungu anasema huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni.
Amina.
Hivi ujue katika ulimwengu wa leo Mungu anakuambia wewe huyu ni mwanangu.
Amina.
Anawaambia sawa watu wale watu kwamba huyu aliyekaa Shalom saa hii ni mwanangu.
Yes.
Tena sio mwanangu tu, ni mpendwa.
Amina.
Napendezwa naye. Na tena mufanyaje?
Mumsikilize yeye. Amina.
Akisema sasa tuondoke, tuondoke. Akisema